Inayowakataza watu wasifanye kazi siku ya saba ya juma ni amri ya nne, ni mojawapo ya amri 10. Inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi. Tena nasema ikumbuke, maana ikumbuke usiisahau. Ndiyo amri pekee katika amri 10 inayoanza na ikumbuke. Amri pekee. Kwa maana nyingine, Mungu aliangalia katika historia akaona mabilioni na mabilioni ya watu katika vizazi mbalimbali wakiivunja Sabato yake, akawatahadharisha mapema, ikumbuke, ikumbuke, ikumbuke. Akaona katika historia mabilioni na mabilioni ya watu wakizifundisha amri zingine zote, lakini Sabato wakisahau. Akasema ikumbuke, maana yake usisahau. Na mimi nataka niwaambie na vijana wote mnaonisikiliza, vijana wote, usisahau siku ya Sabato. Niwaambie vijana wote mnaonisikiliza leo, kwa neema ya Bwana, enezeni habari hizi kwa vijana wenzenu kila mahali. Ikumbuke siku ya Sabato, ikumbuke siku ya Sabato, uitakase. Lakini sasa swali kwa niaba ya wale ambao mmekuja kwa mara ya kwanza, Biblia inasema Sabato ni siku gani? Ni siku gani? Kwa niaba ya wale ambao mmekuja kwa mara ya kwanza, ukitaka kujua Sabato ni siku gani, nenda msalabani aliposulubishwa Yesu. Nenda msalabani. Msalaba una majibu. Historia inatuambia Yesu alikufa siku ya Ijumaa, Ijumaa Kuu, akafufuka siku ya Jumapili, Jumapili ya Pasaka, Easter Sunday. Na Biblia inakubali. Sijui ingalikuwaje kama kusingalikuwa na msalaba. Baadhi yetu tusingalijua kwamba Sabato ni siku gani. Biblia inakubali. Katika kitabu cha Luka, Luka 23 na fungu la 54 mpaka 56 na 24 fungu la kwanza mpaka 3, asema na siku ile, yani siku aliyokufa Yesu, ilikuwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Yaani siku aliyokufa Yesu, Ijumaa, inaitwa siku ya maandalio, maandalio ya Sabato. Siku ya Ijumaa aliyokufa Yesu, Biblia inasema na siku ile ilikuwa siku ya maandalio. Hiyo peke yake inatosha mamilioni na mamilioni kubadili nia zao ambao haitunzi Sabato ya Bwana, kwamba kumbe Ijumaa inaitwa siku ya maandalio, yaani maandalio ya Sabato. Maana yake kesho yake ndiyo Sabato ya Bwana. Hivi ninyi hapa hamjui kusema amina?
Amina.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, ile siku aliyokufa Yesu, maana yake kesho yake ni Sabato. Alafu sura 24 fungu la kwanza mpaka 3, Luka 24.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari, wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Siku waliofufuka Yesu inaitwa siku ya kwanza ya juma, inaitwa siku ya kwanza ya juma. Jamani, inaitwa siku ya kwanza ya juma. Sasa kama Jumapili siku ya kwanza ya juma, siku ya saba Jumamosi ni Sabato. Sasa swali, nani aliyebadili sasa? Je, Mungu alibadili? Tumuulize Mungu. Je, wewe unabadilika badilika, unabadilisha badilisha sera zako? Je, wewe unabadilisha sera zako? Sera unazoziweka, serikali inabadilisha sera zake. Kila mara wanaketi bunge dunia nzima, wanaketi wanabadilisha sera, wakiona sera hii imepitwa na wakati. Mabunge yote, hata mabunge ya Marekani wanabadilisha sera, hata bunge la Tanzania linabadilisha sera wakiona hii imepitwa na wakati. Je, Mungu naye anabadilisha badilisha? Akiweka sera moja, je, anaweza akaibadilisha wakati mwingine? Malaki sura ya 3. Tumuulize Mungu. Malaki 3 na fungu la 6. Malaki 3 fungu la 6, Biblia inasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, asema Bwana. Mungu anasema sina kigeugeu. Mimi si kama wanadamu, sina kigeugeu. Kanuni zangu hazipitwi na wakati. Kanuni zangu hazipitwi na wakati. Kanuni zangu hazipitwi na wakati. Kanuni zangu ni za milele. Ninaposema neno hilo linadumu milele na milele. Tumuulize Yesu. Je, ulipokuja katika dunia hii ulikuja kugeuza Sabato? Ulikuja kubadilisha baadhi ya amri zako? Tumuulize Yesu. Mathayo 5. Fungu la 17 mpaka 19 anasema, Yesu mwenyewe anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Sikiliza, anasema msije mkadhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Fungu la 19.
Mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, semeni huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Hilo ndio lililofanya mimi nikaamua kwenda dunia yote. Nimekwenda dunia yote kuzifundisha, Tanzania yote. Nimekwenda Mbeya, nimefundisha. Nimekwenda Sumbawanga, nimefundisha. Nimekwenda Njombe, nimefundisha. Nimekwenda Iringa, nimefundisha. Nimekwenda Tabora, nimefundisha. Nimekwenda Dodoma, nimefundisha. Nimekwenda Shinyanga, nimefundisha. Nimekwenda Kahama, nimefundisha. Nimekwenda Mwanza, nimefundisha. Nimekwenda Musoma, nimefundisha. Nimekwenda Bunda, nimefundisha. Nimekwenda Arusha, nimefundisha. Nimekwenda Moshi, nimefundisha. Nimekwenda Karatu, nimefundisha. Nimekwenda Babati, nimefundisha. Nimekwenda Singida, nimefundisha. Nimekwenda kila mahali nimefundisha. Lakini nimekwenda London, nimefundisha. Nimekwenda Uholanzi, Amsterdam, nimefundisha. Nimekwenda Geneva, nimefundisha. Nimekwenda India, nimefundisha. Nimekwenda Philippines, nimefundisha. Nimekwenda Afrika Kusini, nimefundisha. Nimekwenda Namibia, nimefundisha. Nimekwenda Botswana, nimefundisha. Nimekwenda Zambia, nimefundisha. Nimekwenda Nigeria, nimefundisha. Nimekwenda Kongo, nimefundisha. Nimekuja Kihurio, nafundisha. Maana anasema yeyote atakayezifundisha atakuwa mkubwa katika uzima wa milele. Nami ninakutuma na wewe, nenda kila mahali. Wewe hata usipokwenda kufundisha, wewe tu fanya mkakati wa kualika watu, kuwaleta kwenye mkutano huu. Utakuwa sawa na aliyefundisha. Jamani, utakuwa sawa na aliyefundisha. Ita marafiki, andika orodha ya watu 10 ambao unataka wafundishwe nao. Yesu anasema sikuja kutangua. Je, Yesu aliitunza Sabato? Luka sura ya 4 fungu la 16. Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Ilikuwa desturi yake kila Sabato kwenda kanisani. Ilikuwa desturi yake kila Sabato kwenda kanisani. Hebu nikuambie, kama Yesu amekuokoa, itakuwa desturi yako kila Sabato kwenda kanisani. Kama Yesu amekuokoa, utapenda kuwa kama Yesu. Kila Sabato huwezi kukosa kanisa. Hata kama siku hiyo hujisikii vizuri, kana kwamba hujisikii vizuri, unajisikia umechoka choka, kichwa kinaumauma, unajisikia vihoma homa, unajisikia wewe, utasema mahali pa kuponywa ni kanisani. Mahali pa kuponywa ni kanisani. Habaki mtu nyumbani hapa. Kama ni kukufa nikakufie huko. Habaki mtu hapa, na hata kufa mtu hapa, na hata kufa mtu hapa. Ninakwenda kanisani, huko kuna uponyaji katika jina la Yesu. Sikia mwingine anasema, mbona leo sijisikii? Mbona leo sijisikii? Nataka niwaambie wazee wa makanisa, kila kanisa kiwe kituo cha kuponya watu.
Nataka niwaambie wa kanisa, kila kituo kiwe mahali pa kuponya watu. Watu waponywe katika jina la Yesu. Ili mtu yeyote asiseme leo sisikii vizuri. Waambie watoto wako, nipelekeni huko huko, nitapona leo. Ilikuwa desturi ya Yesu, ilikuwa desturi yako. Sasa tuwaulize mitume, je, walibadilisha Sabato? Kama Yesu hakubadilisha, labda mitume baada ya Yesu kwenda mbinguni wakabadilisha. Je, mitume walibadilisha? Hebu niwaambie, kama kuna miongoni mwa mitume ambaye angaliweza kutupa jibu hili ni Paulo. Kwa nini? Yeye katika vitabu vyote 27 vya Agano Jipya, Agano Jipya lina vitabu 27, zaidi ya nusu aliandika yeye, zaidi ya nusu aliandika yeye. Matendo ya Mitume sura ya 16 fungu la 11 mpaka 13. Matendo ya Mitume 16 fungu la 11 mpaka 13. Biblia inasema, basi tukang'oa nanga, anasema Paulo, kutoka Troa tukafika Samothrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukakaa siku kadha wa kadha, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukanena na wanawake waliokutana pale. Sema nimependa hii. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani kuna mahali pa kusali. Ilikuwa siku ya nini? Siku ya Sabato. Siku ya Sabato tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Nimependa hili neno wanawake. Semeni Wanawake mioyo yao ni laini kupokea injili ya milele. Hata ukiangalia katika mkutano huu, semeni wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wanaume changamkeni, wanaume changamkeni, wanaume changamkeni, jamani, wanaume changamkeni. Paulo anasema alipofika pale katika mji wa Filipi, mji wa kigeni kabisa, hakuna hata kanisa, wakaenda chini ya mti siku ya Sabato, akahubiri pale chini ya mti, kando ya mti, na waliokuwepo pale hakuna mwanamume, ni wanawake. Wanawake wabarikiwe. Na ninadhani kutakuwa na wanawake wengi mbinguni kuliko wanaume. Wanaume wanasema wana shughuli nyingi, wana shughuli nyingi, wana shughuli nyingi. Wanawake wao wanasema ziwe shughuli nyingi au ziwe chache, lakini nitakwenda kusali siku ya Sabato. Kesho ninaomba wanaume wote wahamie kwenye viwanja hivi. Jamani, wanaume wote wahamie kwenye viwanja hivi.
Nataka tufanye kitu kinachoitwa holy competition, mashindano matakatifu. Nani watakuja wengi zaidi? Nani watakuja wengi zaidi? Nani watakuja wengi zaidi? Katika jina la Yesu, kesho wanaume tuchangamke kualikana. Kwa hiyo Paulo siku ya Sabato nchi ya kigeni aliitunza Sabato ya Bwana. Kwa hiyo Paulo hajui juu ya badiliko. Paulo hajui juu ya badiliko. Jamani, Paulo hajui juu ya badiliko. Sasa kama Paulo hajui, nani sasa alibadilisha? Kama mitume hawakubadilisha, nani alibadilisha? Hii ndio swali. Sasa niwaambie, si mnakumbuka Mungu alisema ikumbuke siku ya Sabato? Yeye hashtushwi. Kuna nabii mmoja aliambiwa hiyo siri, aliambiwa hiyo siri na Mungu kwamba katika historia kutatokea mtu atakayefanya kosa kuibadilisha Sabato ya Bwana. Mungu akamtuma nabii mmoja kuleta tahadhari, kutoa tahadhari kwa watu wa vizazi vyote. Tahadhari. Mungu akatuma tahadhari, akaona katika historia akiinuka mtu mmoja mashuhuri aliyekuwa na mamlaka duniani kuibadilisha Sabato, kujaribu kuibadilisha Sabato kinyume na matakwa ya Mungu, ili kuwaambia vizazi vyote vijavyo kwamba jihadharini na mtu huyu, jihadharini na watu hawa, jihadharini na watu hawa. Nani huyo nabii aliambiwa hiyo siri? Alikuwa anaitwa Nabii Daniel. Nabii Daniel aliambiwa hiyo siri na Mungu miaka mingi kabla ya badiliko. Akaambiwa, waambie watu wangu, asomaye na afahamu, asomaye na afahamu, asomaye na afahamu. Daniel sura ya 7 23 mpaka 25. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Atakayebadilisha amri za Mungu, hasa ile inayoongea juu ya wakati, ambayo ni amri ya nne, kwamba utatokea ufalme mmoja siku zijazo ambaye atafanya mikakati ya kubadilisha amri za Mungu, hasa ile amri inayoongea juu ya wakati. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Daniel alinena maneno hayo mwaka wa 600 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. 600 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu.
Na ilitimia miaka 900 baadaye, mwaka wa 321 baada ya kuzaliwa kwa Yesu, alitokea mfalme mmoja, jina lake alikuwa anaitwa Konstantino, mfalme aliyekuwa akitawala dola ya Warumi, na Rumi ilikuwa inatawala dunia nzima. Alikuwa anaitwa Konstantino. Ilikuwaje? Alikuwa ameongoka kuwa Mkristo, na alipoongoka akapata upinzani mkubwa, maana dola yote ya Kirumi asilimia kubwa walikuwa wanaabudu jua. Kila siku ya Jumapili watu wanatoka uchi kabisa, wanaabudu jua, wameelekea kwenye jua, wanaabudu na kulisujudia jua. Sasa Wakristo walikuwa wachache, na yeye alipokuwa Mkristo akapata upinzani mkubwa sana, karibu wamue na kumtoa kwa ufalme. Akawaita wachungaji na maaskofu, akawaambia, jamani, naomba msaada wenu. Nini? Nimepata upinzani mkubwa sana. Ehe. Sasa nataka mnisaidie. Namna gani? Nataka kuwaomba kwamba hawa wapagani wote wanaoabudu jua tuwaambie kuanzia sasa wasiabudu jua, wamwabudu Mungu aliyeumba jua. Ehe. Lakini na sisi Wakristo wote badala ya kuabudu Jumamosi tuabudu Jumapili, siku yao. Ile siku ambayo walikuwa wanaabudu jua iwe siku yetu ya kuabudu. Sisi tubadilike kidogo na wao wabadilike kidogo. Sisi tuachane na Jumamosi na wao waachane na jua. Wao waachane na jua, kuabudu jua, wamwabudu Mungu. Na sisi tuachane na Jumamosi, tuabudu Jumapili kama wao, ili wao wafanye marekebisho na sisi tufanye marekebisho. Kwa wapagani haikuwa ngumu, maana wao chochote utakachowaambia waabudu wataabudu, mradi tu iwe siku yao. Sasa maaskofu wakakubali, wakakubaliana na mfalme. Kwa hiyo Ukristo na upagani vikaoana. Kosa kubwa lilofanyika katika historia ya Kikristo, kwa kanisa la Kikristo, upagani. Mfalme wa kikoloni akishirikiana na makasisi na wachungaji wa kikoloni wakabadilisha Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Wewe utamtii nani? Lakini maelfu waliompenda Yesu sana na kuheshimu maandiko matakatifu walikataa. Walikataa. Jamani, walikataa. Wakasema sisi tunataka kumtii Mungu. Swali, wewe utamtii nani? Mfalme wa kikoloni na makasisi wa kikoloni, au utamtii Mungu na neno lake? Matendo ya Mitume sura ya 5 na fungu la 29. Biblia inasema Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Petro na mitume wengine wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Wewe utamtii nani? Wewe utamtii nani? Nataka nikuambie kuanzia leo, amua kumtii Mungu.
Amua kumtii Mungu. Jamani, amua kumtii Mungu. Jamani, amua kumtii Mungu. Mwache hapo hapo, mwache hapo hapo. Wewe amua kumtii Mungu. Wangapi wanasema na mimi nimeamua kumtii Mungu? Inua mkono wako juu. Unasema na mimi nimeamua kumtii Mungu. Nimeamua kumtii Mungu. Simama. Simama pale mahali ulipo. Nimeamua kukuombea leo. Wale wote mliosimama kule mbali, sogeni hapa karibu. Sogeni hapa karibu. Njooni hapa karibu. Sogeni hapa. Na wale mlioko kule mbali na njia pia njooni hapa karibu. Niwaombee baraka.